Na tulianza kuhamasisha watu wa Tukuyu walikuwa wanalima shamba hili. Mimi nimekuja Njombe, nilimtembelea mkulima mmoja upande ule kule Mlembe, yes, nimetembea mpaka pale kwake, nikaona namna ambavyo amejitahidi kulima, lakini tulikuwa hatujafanya jitihada za kumuongoza kwenye masoko. Parachichi hii wale wachache walikuwa wanalima walikuwa wanafuatwa na wafanyabiashara nyumbani kuja kununua tena kwa bei ya chini, lakini pia walikuwa wanauza kwa grade ya pili. Hata kama parachichi ilikuwa grade 1, wananunua kwa daraja la B na wanalipa kidogo. Sasa kadiri tulivyokwenda tumefikia hatua nzuri. Parachichi leo ni zao linalosimamiwa na wizara, ni zao la bustani linalolimwa kimkakati, na ni zao ambalo tumetengeneza fursa za masoko yake. Parachichi ukilima leo una uhakika mahali pa kuuza, na huku tunakokwenda huko zao hili likienda linaweza likapata pia hata bodi yake ikiwa linasimamiwa kwa ukaribu, kama vile bodi ya chai, bodi ya kahawa na bodi nyingine, ili wakulima waweze kuwa na mahali panaporatibiwa na kusemea swala la avocado. Mkuu wa mkoa umefanya jambo zuri sana kulifanya zao la parachichi mkoani Njombe kuwa ni ajenda ya kiuchumi kwa wananchi. Ni jambo muhimu. Umuhimu wake ni kwamba wananchi sasa wanaona kumbe hili zao linazungumzwa na serikali. Wananchi wana imani sana serikali inapozungumza. Wananchi mbona imani na serikali yenu kwamba tunalizungumza zao hili. Mimi niko hapa, nimekuja kuongea na mkuu wa mkoa na mawaziri hawa, tunakuja kulifuatilia zao hili mpaka kiwandani. Hapa leo nilipo ndiko mahala ambapo tulikuwa tunapakosa sana. Hatukuwa na viwanda, hatukuwa na mnunuzi. Leo AvoAfrica ndio mnunuzi wetu. Tena nimemfuatilia kwa makini, hasa kwenye eneo la grade na bei zake. Kuna grade 1 inauzwa mpaka shilingi 1,700. Grade 2 ananunua shilingi 700. Hiyo grade 2 ndio ilikuwa inachukua avocado zetu zote kama daraja la pili, unanunua kwa shilingi 100. Uongo? Aliyenunua sana shilingi 200. Uongo? Leo ukivuna avocado yako, parachichi yako, huyu ana grade daraja la kwanza na unaliona, daraja la pili unaliona. Tena yeye anasema ananunua tu yote, lakini yako ambao umegrade kutoka shambani, wewe mwenyewe unajua kama hii grade 2 kwa vigezo vile unavyovijua ndio unaleta hapa moja kwa moja. Lakini kumbe mengine yako kule nimeyakuta na mengine yako grade 2 yako kule, lakini uliuza kwa grade 1. Muhimu ni hili soko. Sasa soko hili la leo lina manufaa sana, kwa sababu sisi pia kama Tanzania, kama nchi, zao hili lilikuwa linaonekana halitoki Tanzania. Wanakuja kununua wale wanaweka kwenye maboksi yao, wanaandika jina la nchi yao, wanaandika Rwanda, wanaandika Burundi, kumbe hili zao limetoka hapa Tanzania. Lakini huyu mnunuzi leo nimeenda kuchungulia eneo hilo, maboksi yote yameandikwa Produce of Tanzania, kwamba yanazalishwa Tanzania. Safi kabisa. Hii inatutangaza nje, na niwaambie tena, mtakumbuka tuna wafanyabiashara wetu wa Tanzania walikuwa wananunua avocado wanapeleka kwenye nchi moja ya kusini mwa Afrika. Halafu kwa kuwa avocado yetu ina ubora wa hali ya juu kuliko avocado zote barani Afrika, basi wale walikuwa wanaona tunataka kuharibu soko lao. Walikuwa wanasema hizi avocado zimeoza, wakapiga X lori na mwaga, wanamwaga. Tanzania anapata hasara, hawezi kumlipa mkulima. Kwa hasara ilikuwa ni vilio vitupu. Leo kwa Tanzania hatuna vilio vya parachichi, hatuna, kwa sababu kwanza ukilima wewe shambani, unapolima tu na kuanza kuvuna, unajua unaenda kuuza kwa nani. Mnunuzi AvoAfrica ana kiwanda kiko Njombe.
Ana kiwanda kiko Wanging'ombe, yaani kwenye mji huu, lakini umegawanyika. Kwa hiyo yuko hapa sasa, hapa Njombe, Wanging'ombe, lakini kiwanda cha ununuzi avocado za grade 1 na 2 ziko kule, lakini grade 2 hapa kwa ajili ya mafuta. Leo huyu mwekezaji ametujengea kiwanda hapa, anazalisha hapa hapa, anatoa hatua ya mwisho ya mahitaji ya zao hili hapa hapa Tanzania. Kwa angalau yeye akinunua 1700 anapata kama 200 juu mpaka 300 kwa sababu anapitisha kwenye hatua hii. Lakini wewe kama unataka kwenda kuuza nje, ndio usio na mashaka kabisa. Serikali yako imenunua ndege kubwa ya kubeba mizigo. Kama umepata mteja China, wewe beba mzigo wako hapa, kapakia kwenye ndege, nenda nao China kauze, pata hela huko huko, rudi na bidhaa. Nenda India, nenda na nchi nyingine ambazo zinahitaji avocado. Usafiri upo. Haya ni manufaa ya kazi nzuri ya serikali yako. Hii serikali ya awamu ya sita iliyofikia hatua juu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wananchi, nimewaita hapa kuwasalimia tu na kuwapa habari nzuri hii kwamba sasa parachichi yako ilime, soko lipo AvoAfrica na ananunua kwa bei nzuri, na tunaendelea kuzungumza naye, angalie angalie, atuongeze ongeze. Amefungua kiwanda hiki kinatengeneza avocado ambayo tulikuwa tunaitupa, yeye anatengeneza mafuta. Nimepata nafasi ya kuingia kuona hatua zote mpaka mafuta, hakuna avocado na huyu ni mwekezaji wa kweli, kuwachukua watu 1000 ambao leo wangekuwa kwenye vijiwe wanalalamika, wanatukana serikali, wanatukana kila anayepita mbele yao. Leo mko busy hapa. Haya ndio matamanio ya serikali, kuhamasisha viwanda, viwanda vinavyoajiri watu 100, 200, 300, 400 wanafanya kazi. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, wewe endelea. Ukiona idadi haitoshi, wako vijana wako huku ng'ombe huku wanakuja kufanya kazi, wako pale Makambako watafanya kazi. Na vijana wetu unajua siku hizi ni waaminifu, waadilifu na wanachapa kazi. Kila mmoja anajua thamani ya kazi, wala usio na mashaka. Sio wewe uko Kenya, wala usilete wa Kenya hapa. Wewe wa Tanzania wako hapa wanafanya kazi kwenye viwanda vyao. Kwa hiyo Watanzania mliopata ajira mliotangulia, na wasihi muongeze uaminifu. Huyu mtu mwekezaji anahitaji faida, amefanya hesabu zake.
Maelekezo na wazo uliowapa wawekezaji la kutengeneza kiwanda kingine cha mbolea, kwa sababu byproduct hizi za parachichi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nyingi sana, na wananchi hawa tunawashukuru sana kiwanda, wanawapelekea mbolea mara nyingine kwa magari yao kabisa, na ni mbolea nzuri sana. Na katika eneo la kilimo cha parachichi, moja ya mahitaji ni kuwa na organic fertilizer, mbolea ile ya asili ambayo unatumia sana samadi, na mazao haya yatakwenda kupunguza sana mahitaji ya samadi, kwa sababu byproduct hii ya mbolea ya parachichi inaweza ikatumika vizuri sana kuzalisha parachichi nyingine badala ya kusubiriana mbolea ya ng'ombe ambayo mara nyingine haitoshi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa
Kwa wakulima ambao wanakosa masoko, lakini pili, na sisi tunahamasika kuendelea kuhamasisha wawekezaji wengine zaidi kuja katika mkoa huu, lakini katika maeneo mengine. Kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule Mbeya tayari tunacho kiwanda kimoja, hiki nadhani viwanda vikubwa huko vyote, lakini pia na pale Iringa kuna dada mmoja Eat Fresh Hadija naye ameweka kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya parachichi kwa kuzalisha mafuta. Kwa hiyo nadhani kwa mwendo huu tutaendelea kuongeza viwanda vingi vingi zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tuna dhamana kuhakikisha viwanda vinaendelea. Kwa niaba ya waziri wangu Daktari Suleiman Said Jafo, tuhakikishie wawekezaji hao kwamba tutakaa nao pamoja, na tumeshakubaliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tutakuja kupitia viwanda vyote vya Njombe na Iringa, kwa sababu katika maeneo yaliyoelekeza mazao ya kilimo na misitu mkoa wa Iringa na Njombe ndio vinara. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema hapa, kuna wengine wanatoka kule Mufindi, na mimi nikuhakikishie uwekezaji hasa uongezaji thamani wa parachichi umeweka changamoto kubwa kwa wanunuzi wengine. Na mimi kule kwangu nalima parachichi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliposikia huyu amewekeza walikuwa wananunua shilingi 200, 300, sasa mwaka jana je tunanunua mpaka 400. Maana yake amewalazimisha waongeze bei.
Naamini tunapokwenda ushindi huu utaongeza zaidi bei kwa wakulima ili wanufaike na kilimo chao. Tunahakikishia wakulima wa Mufindi walete hapa, lakini na wengine waendelee kulima zaidi kama ambavyo Njombe wanafanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa ziara katika mkoa wa Njombe, lakini pia nadhani tutapata na fursa ya kupata ziara yako katika mkoa wa Iringa na mahususi Mufindi. Asante sana kwa nafasi.
Lakini kwa sababu na hili ni eneo rafiki ambao watu wetu ni wamoja kati ya hapa na pale, maneno niliyozungumza ndio haya ambayo tumekuwa tukizungumza kwamba tuongeze jitihada za kulima parachichi. Na sisi kama viongozi, mimi mwenyewe nalima parachichi, naleta hapa hapa. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo, lakini imetusaidia sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Parachichi zilikuwa zinatupwa, huo ndio kweli kabisa. Zilikuwa mtu anaona badala ya kuuza 100 anaona bora aache. Walifika mahala shambani watu wanaona bora waache, lakini baada ya zoezi hili.